Na sikitiko kubwa sana kuona hata ndani ya makanisa, hata Wakristo wao kwa wao kuuana, kulogana, kupatiana masumu. Siku hizi uchawi umetawala sana, uchawi umefika nivo ya ajabu sana ya yulu, na watu wanaanza kuitegemea sana. Watumishi wa Bwana kuuana, wivu, chuki, fitina, tunaenda wapi? Tunaenda wapi watumishi wa Bwana? Mambo haya tunaenda wapi? Mambo ya giza tunaenda wapi? Hiyo dhambi tutaitubu wapi? Ndio maana kanisa haisimame, kanisa haiendelee, kanisa kila wakati ni magombano, vita, chuki, fitina. Tunaenda wapi na mambo haya ya giza? Yesu Kristo mkombozi, Bwana wa kanisa, akija leo tutasema nini? Tutasema nini? Tutatubu hiyo dhambi wapi? Wachungaji, watumishi, waimbaji, waombaji, tujiangalie. Kwa ajili yetu jina la Kristo limetukanwa. Kwa ajili yetu kanisa linakuwa kitu ya kudharauliwa. Kwa ajili yetu wenye dhambi hawaokolewe. Mungu alitutuma duniani, alikuwa na shabaha. Mungu alitutuma duniani, alikuwa na misio ya ambayo tunaweza tukafanya. Sasa wakati huu tumekuwa na mafarisayo wengi ndani ya kanisa, wanafiki. Lazima tutengeneze maisha yetu. Lazima tujichunguze, tunaenda wapi na hali hii ya giza? Tuko tunafanya mambo mengi katika giza, tunawaza hakuna anayetuona, lakini Bwana wa majeshi anatuona. Hii chuki, fitina, ukabila, haya yote machafuko ya aina mbalimbali, wivu, fitina, vinatoka wapi? Mtume Paulo akaambia Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliwaloga? Nini mlioanza katika roho mumeanza kumaliza katika mwili? Hii Wagalatia sura 3 mstari wa 3. Na hata tukisoma pale kote tutaelewa hii haya ya 3. Ni nani aliwaloga? Ni nini? Ni nini inapita katika vichwa za Wakristo? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Mumeanza na bidii na juhudi na upendo, kisha kwa mwisho inaanza kwa wivu, fitina, chuki, ukabila, nini na nini, nini na nini. Kitabu cha Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 19. Naifurahia sana. Inasema msingi ulio imara, Bwana awajua walio wake. Hakuna vya kuficha, hata tujifiche mbele za watu, Mungu anatuona na anajua walio wake. Na kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Pia Bwana atalipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 11 mpaka 12, tutasoma Bwana anasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi na ujira wangu kumulipa kila mtu sawasawa na matendo yake, sawasawa na kazi yake. Kwa hiyo watumishi wa kweli wasimame imara, watumishi wa kweli wasimame imara, na wale ambao wamejua kwamba wamepotoka njia warudi kwenye mstari, watubu dhambi zao, watengeneze maisha yao, maana huu ni wakati, ni wakati Bwana anawakemea wale anaowapenda na kuwarudi. Fanya bidii utubu. Mungu atusaidie sana na abariki kanisa lake. Mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo.